Ni namna gani ambavyo ameingia? Namna ambavyo ameingia, amejifunza ni nini iliyo haja ya wanadamu na zaidi wa Kristo wa nyakati hizi za usiku wa manane. Maana tuko nyakati za usiku wa manane, hatuko tena nyakati za jioni. Tumekwisha vuka nyakati za jioni na sasa tunakuwa nyakati zile za usiku wa manane, ambao wale wanawali 10 walienda kumlaki Bwana, watano wapumbavu na watano wenye busara. Wale wenye busara walikuwa na taa zao hali zimejaa mafuta, wakaenda kumngoja bwana harusi. Haleluya! Na kwa sababu walikawia, taa za wale zilizimika, kwa sababu hawakuwa na mafuta ya kutosha. Ndizo nyakati tunazoishi, nyakati ambazo dunia inanyang'anya watu mafuta, inakausha watu mafuta ya roho. Woga wa kimungu haumo tena ndani ya watu. Watu wamejitenga na Mungu bila kujua. Alafu shetani alijifunza jambo hili kwamba akikuja kutimiza maandiko namna ile ile ambayo maandiko iliandikwa, watu watamgundua, watamjua. Ndipo alienda kwanza akajifunza ni nini iliyo haja ya watu nyakati hizi, akianza kwenye makanisa. Alipoelewa iliyo haja kama hitaji ya watu, akarudia akajifunza aje apitie ndani ya hiyo njia ya haja ya hitaji ya watu na kujifanya kuwa jibu ya mahitaji ya wale watu, lakini yale majibu yanabeba ujanja wa kimashetani, na huo ujanja ni kwa ajili ya kuja kutimiza maandiko. Na watu wanapokea, wananyosha mikono miwili, wanapokea, wanasema tumepata majibu kwa mahitaji iliyokuwa haja imejibiwa. Kumbe ni shetani amepokelewa na kuingia ndani ya makanisa. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu sana. Mambo hayako kama tulivyojua, mambo haiendi namna tunavyoona inaenda. Ujanja wa shetani uko mwingi sana katika kila hatua. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atufungue macho tupate kuona. Hiyo ni namna ya kwanza. Shetani akakuja, ndio maana alielewa kwamba Wakristo wa sasa wengi wanapenda mambo ya utabiri, unabii. Wanapenda watabiriwe, waambiwe nimeona, nimeoneshewa. Kwa sababu Wakristo wengi wanapenda unabii, shetani alivaa sura ya unabii ili aje aharibu nguzo fulani za kiroho. Watu hawaweke imani yao tena kwa Mungu. Watu hawana muda wa kujiombea. Watu wanaanza ishi maisha ya woga kwa ajili ya unabii waliopewa. Nitaeleza. Ndipo manabii wa uongo wanaotoka kuzimu wakaanza jitokeza, na shetani akaachilia upako wa kimapepo juu yao, na zile roho zinazotambua kesho ya mtu, zile roho zikaanza kuamka. Wakati hizi roho zinaanza amka, watu wanaacha lile kanisa linalowafunza neno la kweli, lile kanisa linalowaambia usifanye dhambi, dhambi ni baya, lile kanisa linaloelekeza watu mbinguni, lile kanisa ambalo linawaelekeza nafasi ambapo watatua mizigo ya dhambi. Wanapoambiwa habari za dhambi, wanasema mbona ili kanisa hapa jirani hawazuii watu kujipamba, hawazuii watu kuvaa? Mbona watu wanavaa namna wanapenda? Mbona wanaweka vitu ambavyo wanapenda? Mbona na wanaabudu?